Katika eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale yamepokea mafunzo kuhusu jinsi ya kufaidika na biashara ya taka. Mafunzo hayo yametolewa na shirika la kijamii la Kenya Plastic Park, yani KEPSA, kuhusu sheria ya usimamizi wa taka za plastiki. Praxides Onyango, mratibu wa mipango kutoka shirika hilo, amesema kuwa wanalenga kuyawezesha makundi hayo ya kiuchumi kupitia utumizi wa plastiki. Washikadau wa mazingira wakitakiwa kutilia maanani mbinu za kuhifadhi taka za plastiki ili kuzuia madhara ya afya na kuhakikishia jamii ya kwamba inafaidika kikamilifu.
Tulikuwa tunawatrain kuhusu mambo ya policy na vile policy inaweza kuwasaidia wakiendelea na kazi zao. Pia tumewafunza mambo ya business management, mambo ya waste management, safety and health.
Tumeweza kufundishana ama kutufundisha elimu ya health and safety, kwa sababu taka tunajua ni uchafu, lakini ingawa kuna taka nyingine kama plastiki ukiziweka vizuri hazina uchafu sana, lakini kuna ile organic ambayo haraka inaoza, inaweza kukaribisha mainzi ni na nini na baadaye ikakuletea madhara.
Fahamu kwamba taka limekuwa tatizo sugu ambalo linahitaji kila mmoja wetu kushirikiana ili kulitatua, na ndiposa leo tumetoka katika warsha hii kuweza kujadili haya maswala ili tuweze kupata njia ya mwafaka ya kuangazia hili swala. Nataka taka isiwe taka tu, bali taka iwe mali iweze kufaidisha wananchi na iache kuwa kero na isilete pia matatizo ya afya kwa wachochole na wale ambao hawajiwezi.
Kwingineko, mtazamaji, wakulima